Hizi ni updates za mahakamani na hii ni Global TV Online na Instagram inapatikana kama Global Publishers. Mimi naitwa Korumba Raskole Babas, mwandishi msomi ambaye nakuripotia kesi namba 105 mkwaju mwaka 2021, ikiwa ni kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake akiwemo mshtakiwa wa pili Sylvester Nyegu na mshtakiwa wa tatu Daniel Mbura. Sasa leo hii Daniel Mbura katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha alipata nafasi ya kujitetea kama shahidi katika kesi hii namba 105 inayomkabili. Daniel Laurent Mbura alieleza mahakama jina lake kamili, yeye ni Daniel Laurent Mbura mwenye umri wa miaka 31, kazi yake ni mfugaji na ni mkulima mkazi wa Shamsi jijini Arusha. Mbele ya hakimu Odila Amoro, Daniel Mbura alieleza mahakama kwamba yeye hakuwahi kukamatwa na alifika polisi baada ya kupigiwa simu na askari Evaristi Francis Mwamengo tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2021 na alimtaka afike kituo kikuu cha polisi Arusha bila kumweleza sababu ya kumtaka afike hapo. Anaeleza kwamba baada ya kufika polisi alielekezwa apande gorofani chumba namba 4, na baada ya kufika ofisini alikuta watu watatu ambapo wawili hakuwafahamu na mmoja alikuwa ni Evaristi Mwamengo. Mbura alieleza mahakama kwamba baada ya kufika hapo afande Evaristi alimuuliza kama anamfahamu miongoni mwa watu wale wawili aliokutana nao pale ofisini, na yeye akajibu kwamba hawafahamu. Afande Evaristi alimuuliza mmoja wapo kwamba unamfahamu huyu mtu, na huyu mtu akatoa karatasi mfukoni mwake kisha akatingisha kichwa na kujibu kwamba hamfahamu, na baada ya hapo Evaristi alimwambia asubiri nje ya ofisi. Mbura alieleza mahakama kwamba alipomuuliza afande Evaristi kuna issue gani hapa, Evaristi alimjibu kwamba kuna maisha ya kisiasa yanaendelea hapa, wewe kaendelee na shughuli zako. Mbura anaeleza alipotoka nje alikuja afande Evaristi na alipomuuliza kuna issue gani hapa, akamwambia kwamba ni maisha ya kisiasa yanaendelea hapa, wewe endelea na shughuli zako. Baada ya kuambia endelee na shughuli zake, Mbura anaeleza kwamba aliondoka kituo cha polisi na kuendelea na shughuli zake za kila siku. Tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2021, Mbura anaeleza mahakama kwamba afande Evaristi Mwamengo alimpigia simu kwa mara nyingine na alimjibu kwamba yuko nje ya mji. Evaristi akamwambia kwamba akifika mjini amjulishe, na alipofika mjini muda ulikuwa umeenda sana, na alimwambia amtafute siku inayofuata majira ya saa 3 asubuhi. Anasema siku iliyofuata alimpigia tena simu na kumwambia aende ofisini kwake, na alipofika Evaristi alimwambia kwamba ana maelekezo kutoka kwa OCCID hivyo asubiri kidogo, na baada ya muda alipandishwa kwenye gari na akaambiwa kwamba anapelekwa mahakamani, kuna masiasa yamepamba moto, hivyo kama ana ndugu awapigie kwa ajili ya dhamana. Mbura akaiambia mahakama pia kwamba mashtaka hayo ni ya uongo na ya uonevu na hayana ukweli wowote dhidi yake, pia hayamuhusu yeye. Mbele ya hakimu Odila Amoro, Mbura alieleza mahakama kwamba hajawahi kufanyiwa gwaride lolote la utambuzi polisi na wala hatambui kitu kinachoitwa gwaride la utambuzi, na pia angekuwa amefanyiwa gwaride hilo wangeeleza jinsi walivyomtambua, na isitoshe kama walifanya gwaride wangetakiwa waieleze mahakama ni sifa gani zilizowafanya wao wamtambue. Mbura kuhusiana na shahidi namba 9 alieleza kuhusiana na yeye kufanyiwa gwaride la utambuzi. Alisema kwamba shahidi huyo namba 9 wa Jamhuri alieleza mahakama kwamba alifanya gwaride la utambuzi majira ya saa 11, lakini shahidi wa sita alishiriki katika gwaride hilo la utambuzi na aliyemtambua ambaye ni Diwani Bakari Msangi alisema kwamba gwaride hilo lilifanyika saa 10 na maelezo yake ya ziada yalichukuliwa saa 10 alasiri, jambo ambalo lisingewezekana. Kutokana na maelezo ya nyongeza ya shahidi wa sita Bakari Msangi yalionyesha kuwa hakumtaja mtu hata mmoja aliyemtambua kwenye gwaride hilo. Hiyo inadhihirisha jinsi gani kesi hii imepikwa na uongo na uonevu mkubwa, alisema Mbura. Kielezo kilichotolewa na shahidi namba 9 ni kitu kinachoweza kutengenezwa na mtu yoyote na kinaenda kinyume kabisa na maelezo ya msingi yaliyotolewa mahakamani na shahidi namba 6 upande wa Jamhuri alieleza mahakama kwamba yeye ndiye aliyeshiriki kwenye gwaride la utambuzi na kumtambua Daniel Mbura. Mbura akaieleza mahakama kwamba kielelezo hicho hakimuhusu yeye. Kwa msisitizo zaidi, Daniel Mbura alieleza mahakama kwamba majina yaliyotajwa kwenye hati ya mashtaka na kwenye kielelezo kilicholetwa na polisi na kuandikwa sio majina yake. Mbura akaeleza mahakama kwamba yeye jina lake ni Daniel Laurent Mbura na kwenye hati ya mashtaka anayeonekana alifanyiwa zoezi la utambuzi ameandikwa kwamba ni Daniel Gabriel Mbura. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti. Mbura alithibitishia mahakama kwamba majina aliyoshtakiwa nayo sio ya kwake kwa kutoa vyeti vya elimu ya sekondari na chuo. Shahidi huyo aliomba mahakama kupokea vyeti vyake kama vielelezo vinavyothibitisha majina yake kamili, ambapo mahakama iliridhia kupokea vyeti hivyo. Anasema katika kielelezo hicho hakijaeleza namna walivyomtambua mhusika Na walimtambua kwa sifa gani, hivyo kielelezo hicho hakina ukweli wowote, ni cha kutengenezwa. Siku ya tukio tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021, Daniel Mbura alieleza mahakama kwamba siku hiyo hakutoka kabisa nyumbani, alikuwepo nyumbani kwake maeneo ya Shamsi. Anasema pia hamfahamu mshtakiwa namba 1 wala namba 2 katika kesi hiyo inayomkabili. Daniel Laurent Mbura pia alieleza mahakama kwamba katika maelezo yote ya awali aliyosomewa kuhusiana na mashtaka yake aliyakataa na hakuwahi kufanya makosa ya namna hiyo katika maisha yake yote. Alieleza kwamba yeye ana umri wa miaka 31, wakati kwenye hati ya mashtaka imeandikwa na miaka 38. Kabila lake ni Mdigo, lakini hati ya mashtaka imeandika kwamba kabila lake yeye ni Mbulu. Yeye anaishi Shamsi, wakati hati ya mashtaka imeandika yeye anaishi Bomang'ombe Hai. Yeye anajishughulisha na kilimo na ufugaji, wakati kwenye hati ya mashtaka imeandikwa kwamba anajishughulisha na biashara. Mbura aliomba mahakama imfutie mashtaka hayo na kusema kwamba ni mashtaka ya uongo na yenye uonevu mkubwa, na kuiomba mahakama imwachie huru ili aendelee kupambana na majukumu ya kulijenga taifa. Kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, mimi naitwa Kurumba Roscole Babas. Kesho pia ni siku ambapo Daniel Laurent Mbura ataendelea kuulizwa maswali na upande wa jamhuri juu ya hichi alichokiongea leo hii. Mawakili wa serikali watamuuliza kwa namna ya kumtikisa kwenye cross examination. Je, ataendelea kusimamia hichi alichokiongea au utapata taarifa mpya pia kutoka kwake? Endelea kuifuatilia Global TV. Mimi ni mwandishi msomi Kurumba Roscole Babas. Instagram nafahamika kama Kurumba Le Babas, lakini pia Global TV Instagram tunafahamika kama Global Publishers. Tufuatilie huko kwa update na taarifa mbalimbali. Kwa heri.